Simba baada ya kumalizana na Gaborone ya pale Botswana, kulikuwa kuna minong'ono mingi sana inayohusiana na kocha Fadlu Davids kabla na hata baada, na tulipata wasaa mkubwa sana wa kuzungumza na Heavyweight Dulla. Lakini hii leo tarehe 23 ya mwezi wa 9 mwaka 2025 tumemfuata tena Heavyweight Dulla. Tujue hali yako kaka iko vipi ndugu yangu?
Da, kwema, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Salama bin Salmini.
Tuko vizuri, tuko vizuri.
Kwanza nikupe hongera, nimeona vile ambavyo mashabiki wapo ambao walielewa kile ulichokizungumza siku ya tarehe 21.
Da, nashukuru. Asante.
Umeipokeaje ile?
Of course kama ambavyo ukipondwa unaumia, basi ndivyo ambavyo ukisifiwa unapokea vizuri.
Unaumia.
Huo ni utaratibu wa kawaida. Kwa hiyo nashukuru kwa sababu unajua binafsi yangu mimi sipendi kuonekana labda natumika na labda kusambaza ajenda na nini, kwa sababu mimi napenda kujitetea na napenda kuclarify kwamba mimi nikizungumza kitu basi ukija kukichunguza kinakuwaga mara nyingi nimeshakifanyia tathmini na nakuwa nakijua.
Now
Na nilisema kwamba kuhusiana na kocha Fadlu, ingawa sitaki kurudia rudia, lakini nilisema tu kwamba madhaifu yake ya kimbinu niliwahi kuyazungumzia toka 2024. Umeelewa? Yes. Kwa hiyo hii 2025 nilivyoona hakuna progress ndo nikaamua kuweka wazi.
uliloligusia ndo ambalo mimi limenifikisha hapa ofisini. Heavyweight, ulisema mapema kabisa Fadlu kufika ukingoni mwa mbinu ambazo amekuwa akiziwekeza ndani ya klabu ya Simba Sports, lakini makubaliano sasa yamefikika ya pande zote mbili. Fadlu Davids ndo huyo ameshatimkia huko Raja Casablanca, lakini mabadiliko ambayo Simba Sports wamekwenda kuyafanya kupata mwalimu wa muda Hemed Morocco, unafikiri inaweza ikaigharimu timu kwa namna moja ama nyingine katika nyakati hizi za awali kabisa ambazo Simba ipo kwa hivi sasa?
Hapana, sio kuigharimu. Unajua Simba walichokifanya ni jambo ambalo lilihitajika kufanyika, kwa sababu benchi la ufundi kuelekea mchezo unaofuata dhidi ya Gaborone hawatakuwa na kocha wa kusimama kwenye touchline pale, na ni kwa sababu inafahamika Fadlu ameshaondoka, lakini vile vile Selemani Matola aliweza kupata kadi na yeye ndo kocha msaidizi. Kwa hiyo kuna kosekana mtu ambaye anaweza kuiongoza ile technical bench. Kwa hiyo ilitakiwa itumike tuseme mbinu ya hivyo kwamba achukuliwe kocha ambaye anaijua kwanza Simba. Umeelewa? Yaani anawajua wachezaji wa Simba aidha kwa kuwaona wanavyocheza na ku-identify zile characters zao, pamoja na kuijua Simba as a team na nafasi yake, pamoja na kocha ambaye at least ana experience ya kukutana na zile mechi tough kwenye ngazi za kimataifa. Kwa hiyo kwa taarifa ambazo nilipata waliopti kumchukua Gamondi, lakini kwa sababu kumekuwa kuna mvutano na nini na nini na nini, kwa sababu by the way kumbuka pia hata Singida wapo kwenye kombe la shirikisho. Kwa hiyo sio rahisi kumchukua kocha wao alafu wao ndo waanze tena kuhangaika kutafuta kocha.
Kumpata
Kwa hiyo ikawa ngumu. Kwa hiyo wakaona solution ni kutafuta kocha wa muda, caretaker manake, ambaye ndo Selemani Morocco. Na mimi kwa upande namaanisha Hemed Suleiman Morocco, yeah, of course. Mimi kwa upande wangu sasa naweza nikasema ni alternative nzuri, kwa sababu kwanza niwakumbushe huyu Hemed Suleiman Morocco aliwahi kufanya vizuri na kikosi cha Namungo, si ndio? Yes, aliwahi kufanya vizuri, aliwahi kumaliza kwenye top 4 akiwa na Namungo. Nafikiri ni msimu wake wa pili toka Namungo kupanda, na waliweza kuingia kwenye hatua ya makundi ya kombe la shirikisho. Mara yao ya kwanza tu wanafuzu tu kucheza michuano ya kombe la shirikisho na wanafanikiwa kuingia mpaka hatua ya kombe la shirikisho group stage.
makundi
Na njiani waliweza kumuondosha Primeiro de Agosto
Angola
pamoja na Al Hilal Al Obeid. Nakumbuka vizuri na wale Primeiro de Agosto walifungwa goli 6 mechi yao ya nyumbani, umeelewa, 6-2. Of course kile ndio kinakuwa kipigo kikubwa zaidi kwenye historia yao, especially kwenye hizi preliminary rounds au first rounds. Kwa hiyo Hemed Suleiman Morocco yeye ndo alikuwa ameisimamia ile pale mechi. Wanashinda goli 6-2. Ni record. Hicho ni kipigo kikubwa sana wao kuweza kukipata, especially kwenye zile round za mwanzo na kuingia kwenye group stage.
bao 6.
Ingawa hakupata point hata moja, lakini inafahamika Namungo ilikuwa ni timu ndogo sana, na ile kundi lilikuwa lina timu nyingi ambazo ni nzito. Timu mbili zilikuwa ni title contenders by the way, na bingwa ndo alitokea pale ambaye ndo Raja Casablanca, ilikuwa na kina Fabrice Ngoma.
Kulikuwa kuna Raja, kuna Pyramids, kuna Zanaco kama sikosei. Na hizi ni timu zote zenye uzani mkubwa. Kwa hiyo alijitahidi kwa nafasi yake, lakini imeshindikana na aliweza kupoteza mechi zote katika kundi za nyumbani pamoja na away. Na inafahamika ni kwa nini. Kwa sababu naamini kuna baadhi ya timu pia zingekutana na timu kama kundi kama hilo pia zingisingeweza kunini. Lakini mind you pia amefundisha timu ya taifa ya Tanzania, lakini amefundisha timu ya taifa chini ya umri wa miaka 20. Lakini kwenye timu ya taifa ya Tanzania pia amefanikiwa kufanya vizuri kwa nafasi yake. Unaelewa? Tanzania imehost michuano ya CHAN. Alikuwa kwenye michuano ya CHAN, kwenye group stage yeye ndo ameiongoza team of course kuweza kumaliza kwenye top of the group for the first time ever. Mwaka 2009 tumeshiriki nafasi ya tatu, mwaka 2019 tumeshiriki nafasi ya tatu, chini yake tumemaliza nafasi ya kwanza. Umeelewa? Tumepata clean sheet tatu for the first time ever. Na hapo kulikuwa kuna timu kama Madagascar, kuna timu kama Mauritania, kuna Central African Republic pamoja na Burkina Faso. Na ni timu ambazo ukijaribu kuangalia zote zina quality na zina uwezo wa kutoa ushindani mkubwa. Na katika kitu ambacho nimegundua pamoja na uwezo wake ni kwamba ni mwalimu ambaye anafundisha attacking football, ana uwezo mzuri wa kudisplay. Unajua mimi wewe mwenyewe unahitaji kocha wa aina gani ambaye ana falsafa gani, ana vitu gani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi yes, naamini anahitajika kocha ambaye atakuja kuturn vitu. Unajua Simba iko kwenye nafasi mbaya. Yaani sio kwenye nafasi mbaya, na sijui nitumie kauli gani hapa. Yaani Simba ipo kwenye kipindi ambacho inahitaji yani kwa sababu imetoka kukosa mataji, imetoka kufungwa na Yanga mara 6, imetoka sijui kutolewa kwenye FA, hivyo yani ipo kwenye chaos.
Ipo kwenye uvuguvugu.
Kwa hiyo anahitajika kocha ambaye atakuja kuturn vitu faster. Umeelewa? Atakuja kuturn vitu faster sana. Yaani kocha wa design hiyo.
Kwenye hili la mwalimu, nadhani tulikuwa tukizungumza mara kwa mara kwenye tetesi mpaka usajili wenyewe ulivyofanyika. Na lilikuwa linasikika jina la Fadlu Davids. Wengi wakizungumza 80% za usajili uliofanyika ni amehusika Fadlu mwenyewe. Lakini kwa hivi sasa minong'ono inasema tofauti kwamba yapo majina ambayo aliyapendekeza Fadlu, yapo majina ambayo yamesajiliwa na ni mapendekezo ya viongozi na vitu kama hivyo. Wengine wanaenda mbali kusema kukosekana kwa Faisal kumekuwa ni changamoto ya mwalimu kuondoka ndani ya kikosi cha Simba Sports. Unafikiri miongoni mwa hizo zinazozungumzwa kwamba ni sababu zilizofanya Fadlu aondoke?
Kama watu wanazungumza inawezekana ni kweli, lakini mimi naamini ni excuse tu. Umeelewa? Ni excuse kwa sababu kuna kocha gani ambaye huwa anapataga 100% ya kile anachokihitaji? Sasa makocha wangekuwa wana enjoy kwa sababu kila kocha angekuwa anachagua limchezaji tu ambalo anaona kwake linamfa. Kwa sababu kwa mfano kama Ulaya, kocha gani ambaye angesita kusema mimi nahitaji mshambuliaji kama Erling Haaland? Umeelewa? Mimi namhitaji Erling Haaland, mimi namhitaji Gravenberch, namhitaji Szoboszlai. Yaani watu wangekuwa wanachukua tu, wanachukua, lakini kocha muda mwingine unatakiwa uelewe upo kwenye timu ya aina gani, lakini vile vile budget ya timu. Yaani unatakiwa ureview vitu vingi. Hata huko wapi Raja anapokwenda. Kwa sababu nimesikia watu wanasema sijui kwamba angekuwa kocha mzuri, angekuwa kocha ambaye mbinu zake zinafeli na nini asingehitajika na Raja. Sasa hiyo sio sababu ya msingi, kwa sababu mbinu siku zote hamna mbinu mbovu kwenye mpira. Mbinu zote ni nzuri. Ila kinachofanya mbinu ionekane mbovu ni kukosa wachezaji ambao wanaweza kuimplement wale ile mbinu yako wewe. Na ukishaona hao wachezaji ambao uko nao unawakocha hawafit kwenye hiyo mbinu yako na kuendelea kuitumia hiyo hiyo mbinu, manake wewe kocha sasa ndo una shida. Si umeelewa? Kwa hiyo anaweza akaenda Raja akafanikiwa kwa sababu labda mbinu zake zinaendana na wachezaji ambao atawakuta pale. Lakini vile vile pia Raja sio kwamba haichukui makocha wabo. Kwani huyu Fadlu anaenda pale, kocha ambaye alikuwepo sikafukuzwa. Amedumu mwezi huu?
Mmoja.
Amedumu mwezi mmoja. Sasa wewe utaniambia kwamba kwa sababu ni Raja hawachukui makocha wabovu. Mbona wamemchukua kocha na ndani ya mwezi mmoja wamemuondoa? Kwa hiyo ina maana tayari walihisi kama wamekosea. Sasa una guarantee vipi kwamba kwa Fadlu labda wamepatia au wamekosea? Maana hiyo ni vitu ambavyo ni sio hoja za kutoa, umeelewa? Kwa upande wangu mimi namtakia kila la kheri. Umeelewa? Kwa maamuzi yake ya kuamua kuibandon project hii na kuamua kwenda kwenye project nyingine ni maamuzi ya kupongezwa, lakini kwa kusema kwa sababu ameenda Raja kwa ndo proof ya kuonyesha huyu kocha ni mzuri sio sahihi, kwa sababu hata Raja wana historia ya kutimua makocha ndani ya muda mfupi tu. Yaani kocha ukidumu Raja miaka miwili, yani wewe ni mwamba.
Kwa hiyo sasa hiyo sio sababu ya msingi, kwa sababu wao wenyewe pia wanakurupuka tu kuchukua chukua makocha, kwa sababu watu wakishasikia Raja basi ndo wanajua nini. Kwa miaka ya karibuni Simba ina perform vizuri kimataifa kuliko hata hiyo Raja yenyewe. Unaelewa? Kwa hiyo sio sababu ya msingi. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi ndio hivyo. Sasa mimi namtakia kila la kheri Hemed Suleiman Morocco katika hii kuongeza CV yake. Sababu tayari ana history, ameipeleka Namungo kwenye makundi ya kombe la shirikisho 2021, ameipeleka Tanzania kwenye knockout stage ya michuano ya CHAN for the first time ever. Usichukulie tu kirahisi, haijawahi kutokea. For the first time ever ameipeleka. Kwa hiyo na huku huwezi jua atakuja na history gani. Umeelewa? Yes, kwa hiyo kwa upande wangu mimi namtakia kila la kheri na yeah.
Unaunga mkono hoja inayozungumzwa kwamba hakuna mpira aliouacha Fadlu Davids ndani ya kikosi cha Simba Sports?
Mimi sioni kama ni wakati sahihi bwana wa kumzungumzia Fadlu, kwa sababu tumpe heshima pia, kuna vitu amevifanya.
Kwa alichokifanya
Yeah, of course, kuna sio kwamba ndo alikuwa hivyo, no. Yaani kuna vitu vidogo ambavyo alitakiwa aboreshe tu, na sio kocha mbaya. Watu wanahisi mimi labda wanachukulia mimi labda namsema ni mbaya. No, yule ni kocha mzuri. Unaelewa? Kwa sababu unavyozungumzia kufika fainali ya kombe la shirikisho, ingawa mimi siamini kama ndo sababu ya kumbakisha kama hatawajibika vizuri, lakini makocha watatu tu kutoka South Africa wamefanikiwa kufika ile fainali, na yeye ndo anakuwa kocha wa kwanza kufika akiwa kama msaidizi na akiwa kama kocha mkuu, kwa sababu aliwahi kufika akiwa kama msaidizi 2021 akiwa na 2022 akiwa na Orlando Pirates, kocha akiwa Mandla Ncikazi. Yeye anafika mara ya pili akiwa na Simba kama kocha mkuu. Kwa hiyo ni kocha ambaye of course ana vitu vyake, ana ubora wake, umenielewa? Ingawa kuna vitu vingi sana kwake Simba ingebidi improve vingi zaidi kuliko hata vile kwa hiyo mimi nampa heshima, ni kocha mzuri, lakini nafikiri tungejikita zaidi na Hemed Morocco, na namtakia kila la kheri, kwa sababu si ndo anakabidhiwa kwa muda caretaker, ile inaongeza CV yake.
vilivyoonekana.
Kwa mfano akifanya jambo kubwa na nini, CV inazidi kuongezeka kwamba huyu alipewa timu ikiwa kwenye hali hii na hii, akaifanya hivi, akaifanya hivi. Yes, ni mapema kujua atatumia mbinu gani, kwa sababu ana options nyingi sana za wachezaji ambao wanaweza kushambulia. Kwa hiyo huwezi kujua, kwa sababu kwenye timu ya taifa amefanya vizuri, lakini vile vile Simba pale anapata alternative nyingi kwenye eneo la kushambulia. Kuna kina Soa, kuna mwalimu mwenyewe ambaye amemtumia pia katika national team, kuna kina Morris Abraham, kuna kina, yani wachezaji wapo kibao, Shomari, Elie Mpanzu na nini. Kwa hiyo huwezi jua tutamwona aina gani au version gani ya Elie Mpanzu chini ya Hemed Morocco. Japokuwa ni mapema, lakini tutajua.
Mwisho japo sio kwa umuhimu, msimu uliomalizika ambao bingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara alikuwa Young Africans. Ndani ya msimu mmoja walimu watatu Miguel Romain Folz pamoja na Amil Hamdi, na bado wakaweza kutoa ubingwa. Unafikiri katika hiyo safari na Simba inachokipitia bado inaweza kuwapa kile wanachokihitaji katika msimu wa 25 26?
Yani kuwa bingwa.
Naam. Au ni haraka?
Unajua Simba haiko mbali na ubingwa. Hata msimu uliopita haikuwa mbali na ubingwa. Kwa sababu Simba ina uwezo wa kushinda. Yes, dhidi ya timu, yani dhidi ya hizi timu ndogo hizi. Sawa? Shida inakuja mechi ya Simba na Yanga. Unaelewa? Yaani yes, kwa hiyo kama itatokea mechi ya Simba na Yanga Simba wakashinda at least mechi moja na kusare mechi moja, kufuta ule uteja kwenye ligi sasa. Obvious hapo Simba anaweza akawa na nafasi kubwa kuwa bingwa. Kwa sababu sidhani kama Simba anayemkwamisha zaidi ni hizi timu ndogo, sababu ana uwezo kama akiwa na commitment ya kutaka kuchukua alama, na ana uwezo wa kuchukua alama. Na kama ata drop basi ni za kiwango kidogo ambacho hata mpinzani wake pia anaweza aka drop vile vile. Lakini kwa kifupi ni kwamba ni anayemkwamisha zaidi ni Yanga. Tokea Simba imemfunga Yanga, amechukua at least alama 4 za Yanga. Kisha zile alama za kudondosha dondosha kati yake yeye na Yanga, kila mmoja atadondosha dondosha kama ni 4 kama ni ngapi. Kwa hiyo ukichukua za mpinzani wako inakuwa advantage zaidi. Sawa? Yes. Kwa hiyo hawako mbali na ubingwa, ila tu kama itatokea wamemfunga Yanga basi possibility kubwa ya Simba kuwa bingwa ni kubwa, na vice versa pia. Kama Yanga anaendelea kuchukua pointi zake 6, imagine akichukua pointi 6, itakuwaje? Pointi 6, yani tuchukulie labda ligi inaanza Yanga yuko mbele pointi 6. Sasa sitakuwa mtihani kwa Simba. Kwa hiyo hicho ndo kinachokwamisha.
Anaitwa Heavyweight. Mimi nimepata wasaa mzuri sana wa kupata vingi kutoka kwake, uzito wa mzani wa hali ya juu ambao unapatikana kwa Dula. Huyu mwite mtaalamu wa haya mambo. Miko hapa naweka nukta na niseme tu asalamu alaikum kwa wewe ambao umetufuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kumradhi, ulimi hauna mfupa. Nikutakie kila lenye heri na uwe na siku njema.